Naitwa Mchungaji Javason Mrema, ni mchungaji wa KKKT Dayosisi ya Kaskazini na ni mkuu wa jimbo la Kilimanjaro Kati na mchungaji kiongozi wa usharika wa Magadini. Tunamshukuru Mungu kwamba tumewapokea wageni kutoka Ujerumani, jimbo katika ule mkoa wa Saxony, na hawa ni kundi ambalo limejiunga na partnership wetu wa Marienberg na wamefika kwetu Tanzania na hasa dayosisi yetu na jimbo letu kwa ajili ya kutembelea jimbo letu, lakini pia kuwasilisha njia mpya ya kufanya uinjilisti kwa njia ya pikipiki. Waendesha pikipiki kule Ujerumani wana chama chao ambacho wanazunguka nchi nzima kuwahubiria waendesha pikipiki ambao wengi wao wanashindwa kwenda kanisani, lakini pia wanapata fursa ya kukutana na watu ambao sio Wakristo ama watu wa dini nyingine na kuwahubiria Injili. Na wamefika katika jimbo letu na wameweza kutembelea kanisa kuu la Moshi mjini, na pale wamekutana na waendesha bodaboda na kuwaeleza habari za Yesu na jinsi ambavyo wanaweza kutumika kupeleka habari ya neno la Mungu maeneo mbalimbali, na hata kwa waendesha bodaboda ambao wanakosa fursa kwenda kwenye ibada. Na jambo hili limekuwa jambo jema sana. Lakini leo hii wameweza kutembelea usharika wa Magadini na kipekee mtaa wa Ngorika C, ambako wameweza kukutana na washarika wa mtaa huu na wameshuhudia nyimbo nzuri za kwaya ya Kimasai na washarika wa Ngorika C ambao wamewapokea kwa furaha na ukarimu mkubwa. Na ujio wao umekuwa ni wa baraka kubwa sana, na wameweza pia kuongea na waendesha bodaboda hapa na kujaribu kuwashawishi kuingia katika utume wa kupeleka Injili ya Yesu Kristo kwa wale ambao hawajapokea Injili ama wengine ambao wanashindwa kwenda kanisani, na hivyo kuweza kuwafikishia neno la Mungu katika maeneo walipo. Kwa hiyo ni jambo la baraka sana, na wameweza kuzungumza na washarika, lakini pia wameweza kuahidi kwamba wataendeleza uhusiano huu kwa njia mbalimbali, na hasa jinsi ambavyo washarika wameeleza kwamba wana changamoto ya darasa la chekechea na hata chombo kwa ajili ya muziki, na wameahidi kwamba wakienda kule kwao watashirikisha watu mbalimbali na ikimpendeza Mungu basi wataweza kushirikiana na sisi katika maendeleo ya usharika, hasa mtaa huu wa Ngorika C.
Unafikiri programu hii ya uinjilisti kwa njia ya kuendesha pikipiki ama kwa waendesha pikipiki inaweza kawa na matunda kwa kiasi gani kwa nchi yetu ya Tanzania, kwa mazingira ya bodaboda wetu wa Tanzania?
Na dayosisi yetu iliwahi kuwa na utaratibu wa kufikiri namna ya kuwafikia waendesha bodaboda. Ninyi mnavyojua ya kwamba waendesha bodaboda wengi hawapati fursa ya kwenda kwenye ibada, wengi wao kwa sababu ya huduma wanayoitoa ambayo pengine inawabana kiasi cha kushindwa kuabudu. Na baadhi ya majimbo, hasa jimbo letu, tumewahi kufanya uinjilisti wa namna hiyo, lakini modi hii ya kufanya uinjilisti ni tofauti kidogo, kwamba kuwatumia hao hao waendesha bodaboda kuwainjilisha waendesha bodaboda wengine, lakini pia kuwafikishia watu wengine ambao hawajafikiwa neno la Mungu waweze kufikiwa neno la Mungu. Na mimi nafikiri hii ni njia na ni fursa ya kipekee sana ambayo inaweza kusaidia kufikisha neno la Mungu kwa haraka kwenye makundi yale ambayo hayajafikiwa na neno la Mungu. Kwa hiyo mimi nafikiri ya kwamba tunaweza kufikia hatua kubwa katika eneo hili. Wenyewe wametushirikisha wakasema ya kwamba walivyoanza walikuwa na watu wachache tu, labda watu kama 50, lakini sasa wanaweza kukusanya watu mpaka 1000. Unaweza kuona kwamba hii ni hatua kubwa ya maendeleo, na hivyo ninaamini hata kwetu inawezekana kabisa tukawa na kundi kubwa ambalo linafikiwa kwa njia ya neno la Mungu. Ni vizuri kupata njia mbalimbali za kuwafikia watu. Pengine tumetumia njia za aina moja kwa muda mrefu na hazikuzaa matunda makubwa, lakini sasa tunapopokea njia mbalimbali zinaweza kutusaidia kuwafikia watu wengi ambao hawajafikiwa na neno la Mungu.
Na kwa sababu hili ni wazo ambalo wameliweka mbele yenu kama jimbo la Kilimanjaro Kati, unafikiri mnachukua hatua gani baada ya wao sasa kuwaletea hili wazo na kuondoka zao Ujerumani? Ninyi mnaanza na nini katika kutekeleza hiki ambacho kimeletwa kwenu?
Asante sana, swali zuri mno. Kwanza, habari ya kupeleka habari njema za Injili ni wito.
Kwa hivyo tutaanza na kujaribu kuwapelekea vijana wito watakaopeleka habari njema kwa vijana wenzao na kwa waendesha bodaboda wenzao. Na kwa pale Moshi mjini, wale waliofika walijiunda wakataka kikundi chao, na tunaanzia na kundi hilo, na tunaamini ya kwamba kundi hili tutalipa training na kuendelea kuwatia moyo ili kuendelea kufanya uinjilisti maeneo mbalimbali. Kwa hiyo tunaanzia katika makundi haya mawili hapa Ngorika C, lakini pale Moshi mjini makundi haya mawili tunafikiri ni mbegu ambayo inaweza ikaota na kuzaa matunda mengi. Inawezekana kwamba ikachukua muda mrefu kuweza kufanikiwa. Hata wenzetu wanatuambia kwamba haikuwa rahisi, lakini sasa hivi wameweza kufanya kazi hii kwa miaka 25 iliyopita na wameona matunda makubwa, na hili ni hatua kubwa sana, na hata imefikia hatua ya kwamba wanaye mchungaji wa waendesha bodaboda. Kwa hiyo na sisi pia tunafikiri kwamba wazo hili likikomaa linaweza kutengenezea utaratibu ambao utakuwa ni utaratibu utakaoleta matunda kwa kazi ya Injili ambayo iko mbele yetu. Asante sana.
Na inawezekana kuna vijana ambao wanakusikiliza ni vijana waendesha bodaboda na wako kwenye sharika mbalimbali kwenye jimbo lako. Labda tumia nafasi hii ambayo tunayo sasa kumalizia, uweze kutoa wito wako kwao wanaokusikiliza na kutazama wakati huu.
Nashukuru sana. Mimi napenda kuwapa wito waendesha bodaboda wote katika eneo letu la Kilimanjaro Kati na katika kanisa la Mungu wajue ya kwamba Mungu anawapenda na ndio maana ameleta ufunuo mpya wa namna ya kuwafikia kwa njia ya uinjilisti wa bodaboda. Waenda hapo mwaliko kwamba wajitokeze kwa wingi katika vijiwe vyao, katika makundi yao, wale wenye wito wa kufanya huduma hii tuweze kuwawezesha na kuwatia nguvu ili waweze kuwafikia wengine wengi. Mimi naamini ya kwamba Mungu ana makusudi ya kuwatafuta hata katika makundi yao waliko, wajisikia kwamba Mungu anawapenda na kanisa linawapenda, na ndio maana tutawatafuta hata kwenye vijiwe waliko, na wajue ya kwamba wanaendesha chombo cha moto ambacho ni kinaweza kuwa ni chombo cha hatari kwa maisha yao, lakini wakiwa na Yesu na kupeleka ujumbe wa Yesu wanahakikishiwa ulinzi, na kwa hivyo itawawezesha waendesha bodaboda wengine kuvutwa kumwamini Kristo. Kwa hiyo nawaalika sana na wajue kanisa la wapenda na la wajali na la wafikiria, kwa sababu wao ni sehemu kabisa ya mwili wa Kristo, yaani kanisa. Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe. Na furaha leo kukutana na waendesha bodaboda kutoka Ujerumani. Na wametufundisha mambo mengi kuhusu bodaboda, kwamba bodaboda unaweza kutangaza neno la Mungu, unaweza ukatoka kanisani ukawakuta ambao walikuwa ni bodaboda wenzio na ukawapa neno la Mungu. Kingine, bodaboda kama tunavyoanza kwenda, tunatakiwa tuanze kuomba Mungu, maana unaweza ukatoka bila kumtegemea Mungu na ukakuta umepata ajali kutokana na upo na Mungu karibu.
Kwa jina naitwa Isaya Makeku. Ni muumini wa kanisa la KKKT Ngorika, usharika wa Magadini, jimbo la Kilimanjaro Kati. Kwa upande wangu ninafurahi kukutana na wageni hao ambao wamekuja kutembelea katika mtaa wa Ngorika C, na ni waendesha pikipiki wenzangu ambao ni watu ambao wanafanya kazi ya umission au ya kusambaza neno la Mungu kwa kutumia pikipiki. Hivyo wamekuja kutuhamasisha kwamba unaweza ukasambaza neno la Mungu kwa kutumia pikipiki ambayo unayo na kuwafikia watu mbalimbali walioko katika maeneo mbalimbali, wakiwemo walioko milimani, walioko kwenye mifugo katika maeneo mbalimbali. Lakini pia wamekuja kutufariji kwamba kumbe tunaweza kusambaza neno la Mungu kwa kutumia pikipiki au kwa kutumia mission ambao walikuwa wanafanya wao ya kuzunguka kusambaza neno la Mungu kwa kutumia pikipiki.
Kwa jina naitwa Thomas. Namshukuru Mungu maana ndiye alionianza kunipenda, na tunashukuru tu pia na wageni wetu waliokuja kwa siku ya leo. Tunawashukuru na tunawapongeza sana, waendelee kutujia na kutuzungukia pamoja na hivyo. Pia na mimi ninapenda kanisa sana na namshukuru Mungu, na mimi nitaendelea kwenda kuhamasisha wenzangu huko kijiweni, bodaboda wenzangu na wengineo nitakao wakuta, nitaenda kuwahamasisha pamoja, tuwe pamoja na Yesu.
Kwa jina naitwa Elizabeth Simon.
Ni muumini wa Ngorika C. Namshukuru Mungu sana kwa kutuletea wageni hawa, wametukumbuka. Tunashukuru Mungu. Tunaomba waendelee kututembelea ili tupate kuhamasisha watoto wetu na vizazi vyetu vipate kumjua Mungu kwa imani. Haswa vijana wetu wanafanya kazi za bodaboda ili wazidi kusambaza neno la Mungu kupitia kazi za mikono yao. Kwa hiyo tunashukuru sana ugeni uliotujia kutoka Ujerumani. Tunasema asante, Mungu awabariki, wazidi kututembelea, kutuhamasisha ili tuzidi kumjua Yesu katika roho na kweli. Kama kina mama sisi tunasema asante sana. Tuna watoto wadogo tunahitaji wapate chekechea hapa kanisani, wapate kusoma na neno la Mungu pamoja na masomo ili waelewe kuhusu umuhimu wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu mtoto usipomwanzia kumfundisha akiwa mdogo, akifika mkubwa hana analolifahamu. Lakini tukiweza kupata chekechea katika mtaa wetu au sharika wetu wa Magadini, tutajua kwamba tutaendelea kuwafundisha watoto wetu wazidi kumjua Mungu katika roho na kweli. Hicho ndo kina mama au sharika mzima tunaomba mtusaidie, ila tunasema asante jinsi watu wageni walivyojitolea kuja kushiriki na sisi ibada, kutuhamasisha, kuwa karibu na sisi. Tunawashukuru sana. Mungu awabariki, Mungu awatie nguvu, awafinike.
Mimi kwa majina naitwa Yona Yasi, ni mwenyekiti wa kwaya ya usharika wa Magadini Ngorika, mtaa Ngorika C. Leo tuna furaha sana baada ya kupata ugeni kutoka Ujerumani. Tumefurahi sana kuwaona kwa sababu tumejifunza mambo mengi, pia wametushauri mambo mengi, na pia kuhusu swala la pikipiki, kuhusu kutembelea waumini, kuwashawishi kwa ajili ya kumpokea Yesu kwa Mwokozi maisha yao pia. Hivyo ni furaha kwetu kwa ujio wao. Tunafurahi sana na tunawapongeza na tunawashukuru sana kwa zawadi walizotuletea. Pia tunawakaribisha sana kwa wakati mwingine waje watusapoti. Pia kama sisi kwaya na mambo mengi ya kufanya. Kwa hiyo tunafurahi sana kama tutakuwa tunapata ugeni kama huu, maana tutajifunza mambo mengi. Hivyo tunawashukuru sana na Mungu awabariki kwa ujio wao. Tunaombea Mungu sana wafikishe salama wanakwenda.
Naitwa Paulo na Ngorikari na nasika ntukutuki taata kwa asai Enkai na taata aikunaki nejia kinapita iltung'anak mbalimbali. Leo tumepata ugeni kutoka Ujerumani wanaofanya huduma ya Mungu kwa kutumia pikipiki, na tutashirikiana nao na sisi tunaendelea kufanya huduma kwa kutumia njia ya pikipiki. Kwa uinjilisti kwa kutumia pikipiki, tutakuwa tunawazungukia watu ambao hawaji makanisani kwa kutumia pikipiki na kueleza neno la Mungu. Nitaendelea kuendesha bodaboda na abiria wangu nitaendeleza neno la Mungu ili waweze kumjua Mwenyezi Mungu.